Ongea sasa kikuyarejea sana. Kwa kifupi, kwanza ushirikishwaji wa kupewa eneo Standby Fuel tumeshirikishwa robo. Kwa maana hiyo, katika kushirikishwa kule robo kuna vitu tulikubaliana. Mfano, walitangaza ajira. Pili, walisema ni jatropha wakishapanda watatulia ndani ya vijiji husika ili wana vijiji wa kilima waumzie Standby Fuel, Standby Fuel yanapeleka mbele hiyo kwa kuamua kiuchumi. Lakini hiyo hakuna. Lakini walizungumza kuwa kuna miundombinu kutoka barabara kubwa mpaka kufika eneo husika kama hapa tulipo, wanatengeneza miundombinu hiyo hewa. Walidai sehemu hakuna zahanati, watatujengea zahanati, hakuna, ni hewa. Ukizungumza masuala ya ajira, Standby Fuel waliajiri wananchi wetu kidogo, lakini walifanya kazi kwa muda mfupi. Toka hapo hakuna cha ajira, hakuna nini. Nadhani hata saizi ukihesabu humo si kama wanafika 20 waliokuwepo. Kwa maana hiyo bado kuna changamoto kubwa ya ushirikishaji. Mbili, kuna swala la uwekezaji kubadilishana kutoka Standby Fuel kwenda sijui Mtanga, si kwenda Mwarabu. Changamoto, vijiji husika vinaungana na eneo husika hawashirikishwi kabisa. Tunasikia tu kwenye magazeti, katoka sijui Standby, sijui yuko Mtanga, sijui yuko nani. Kwa maana hiyo hapa ni changamoto sana. Lakini pia ndani ya msitu huu nani ulikuwa unatusaidia kiuchumi. Mfano, vijana wanaenda kukata mkaa, lakini wanakata kuni, wanakata magogo, wanapata riziki. Kama alivyosema mama, wanasomesha. Lakini pia wote hatuna uwezo wa kujenga nyumba za tofali. Wapo wengine wanajenga kwa nyumba ya miti. Wanategemea wakate mijengo humu, wakate fito humu. Lakini sasa hivi ukishaingia unakula bakola. Kwa maana ni changamoto kubwa. Hatujakataa uwekezaji. Tunahitaji uwekezaji wenye tija. Tunahitaji uwekezaji wenye manufaa, angalau jamii ifaidike na serikali vile vile ifaidike. Hiyo ndio changamoto yetu sie kubwa. Asanteni.
Kwamba sisi tumedhamiria kuwaletea maendeleo.
Sawa sawa.
Tumedhamiria kutatua changamoto zenu kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa yale yanayoshindikana, sio kwamba sisi tumetaka ishindikane. Tuelewane? Tunapambana, changamoto zote, kero zote zitatulike. Ndio maana hata hili tumeishika kidedea, kwa sababu nyinyi hamwezi mkachezea chezea kama midoli. Mna damu, mna macho, mna nguvu. Na nilisema pale mimi napenda kwa sababu pia mnashiriki vikao, tukiwa na vikao mnakuja.
Sana.
Tuna maelewano, tunasikilizana na mnatusaidia pia kuweza kuwaongoza vizuri. Maana sisi hatuwezi kuja tu na vichwa vyetu. Si ndio eh? Ndio maana tukifika hapa mara nyingi tunataka kuwasikiliza nyinyi. Mnasemaje? Mwisho ndio msikie sisi tunahitimisha vipi. Lakini kwa hili lililotuleta leo, yani na mkawaambia hivyo vijiji vingine, tunakwenda kubatilisha umiliki wa Sun Biofuel kwenye hili eneo.
Oh. Na tutafanya sherehe.
Lakini kama alivyosema mkurugenzi, tafadhalini, wakati sisi tuko kwenye huo utaratibu, naombeni sana tusiingie kwenye vurugu.
Sawa.
Sawa eh? Tusiingie kwenye vurugu. Mimi nasema hichi kila siku, nilikuwa Boga wiki iliyopita na nikasema tusingeweza kuongea haya mambo hata tunayoongea sasa hivi kusiko kwa tuna amani.
Sawa kabisa.
Hatuwezi kuzalisha bila kuwa na amani.
Sawa.
Kuna watu wamepoteza tunu ya amani. Hata kukaa hivi na viongozi wao ni shida. Kweli si kweli? Sasa sisi ambao tumepewa tunu ya amani, yani bora tukose vyote lakini tusikose amani. Tuliopewa tunu ya amani tuilinde.
Sawa kabisa.
Haya masuala yanatatulika. Sisi tumefika hapa, tunashindaje hayo mengine?
Mm.
Sasa lakini na nyinyi haya mambo ya kupiga wananchi nao mmetolewa wapi? Nani hapa alikuwa anapiga wananchi?
Hawapo hapo.
Hapa hapo. Sasa wewe kama kiongozi unaruhusu vipi vijana wapige wananchi?
Kwa bahati mbaya mimi sio kiongozi ambaye
Sasa wewe umejitambulisha hapa kama ndo mkuu.
hapana, sijitambulisha kama
Jamani, si nimeuliza hapa nani kiongozi? Si nimeuliza ama sikuuliza? Na ukajitokeza.
yaani mimi mfanyakazi ni nani kwa eneo,
Yaani wewe ndo ubabaishaji.
Kwa hiyo mgeni mkuu wa wilaya anakuja kwenye sehemu yako, viongozi hawapo, huoni kama ubebeshaji mkuu huo?
wafanyakazi sio kiongozi, wafanyakazi ni nani?
Ndio nimesema hivyo. Yaani hiyo nishaliweka.
Msikie mheshimiwa. Leo mheshimiwa akisema mimi sio kiongozi sio kweli. Kwa sababu zifuatazo. Yeye ndiye anayemiliki kwa sasa, msimamizi hapa anatembelea hayo maeneo, akikukuta unapita ukahojiwa kwa nini umepita humu, ukawa unafanya hizo shughuli kidogo, akakuuliza marufuku kuanzia leo usifanye. Kama si kiongozi, Kapata wapi jukumu hilo?
Sasa utakunidanganya uniambie kwa nini sikutie ndani.
Hapana, sikudanganya kama sio kiongozi. Mimi niko kwa mujibu wa sheria kwa
Yaani unajua kama kiongozi lazima usipate hasira sana eh? Lakini kuna vitu vingine vinatia hasira.
Vinatia hasira.
Kwa sababu huo ni ujinga. Mna kauli, mnabadilisha badilisha kauli, hata yule mwingine naye kila siku anabadilisha badilisha kauli. Yaani unajua tukifanya maamuzi mengine tunaonekana kama si mnaelewa.
Tunaweza tukamweka ndani vile vile.
Ndio. Vipi? Yesu ndo anapita.
Wewe anababaisha babaisha, sisi tumekuja huku tumechoma mafuta yetu.
Kisarawe oye. Kikubwa ni hicho.